Dawati la spoti, Emmanuel Rotich ni mwanariadha chipukizi kutoka Kenya aliyehitimu taaluma ya ujenzi na maendeleo katika chuo kikuu cha Tulane nchini Marekani. Ndoto yake kuu ni kuwa nyota wa riadha katika siku za usoni.
Mwezi Mei mwaka 2020, Emmanuel Rotich, kijana mkakamavu, aliweka muhuri nafasi yake kwenye kurasa za historia ya chuo kikuu cha Tulane, jimbo la New Orleans nchini Marekani. Hii ni baada ya kufuzu kwa uzamifu katika taaluma ya ujenzi na maendeleo, wadhifa anaouheshimu sana kufuatia bidii yake ya mchwa.
We have different people. Not everybody has to go to school to succeed. We have very many people that have succeeded from whatever they do. But getting education is very important to me.
Alisomea shule ya msingi ya Kiptiget kabla ya kuvukia shule ya upili ya wavulana ya Kaplong na hatimaye kufadhiliwa hadi chuo kikuu cha Tulane mwaka 2015.
The more I got to run, the more I realized I could do something better than just trying to get out of the stress. And I was lucky enough to get a scholarship. So I have come to grow as an active runner.
Kwake Rotich, mseto wa masomo na riadha halikuwa jambo lepesi, lakini kwa jitihada za kufikia malengo yake, hakuwa na budi ila kujikaza kisabuni.
Here, as an athlete, you're traveling to California, you're traveling to Texas, traveling to all other places to just go run because you have to do it. And if you don't maintain a GPA, a certain GPA in architecture.
Nyota huyu wa Tulane anahamasishwa na majaribio magumu. Mwanzo wa yeye kujitosa kwenye mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, na hadi sasa ameshiriki kwenye michuano kadhaa.
I chose steeplechase based on what it's demanding from, because I have forgotten, I have fallen.
Kusimamisha jina lake kwenye ramani ya riadha katika chuo kikuu cha Tulane haikuwa safari rahisi, lakini chipukizi huyu alifaulu na wakati huo huo kuwasaidia wanariadha wengine kukua.
I never won some events, but I won a lot of events. I said I had to break almost all the records at Tulane University. And this was not just because to prove who I was, but just to prove to them that you can be a student athlete at the same time, a very good one in class and running.
Ana ndoto na malengo makuu ya maisha na ameamua kuzingatia mafanikio. Hata hivyo, ataiwakilisha Kenya ama Marekani?
I'm running as Emmanuel, and still I'm a Kenyan. And I won't say I want to run for the US or Kenya. I just want to let things unfold because you never know what's going to happen next day. But so far, I'm a Kenyan. I'm still running for Kenya.
Mafanikio ya Emmanuel Rotich yanadhihirisha mtu kujiamini na kujituma kibinafsi, lakini pia umuhimu wa ushirikiano na umoja, kwani ukitaka kwenda kasi, tembea peke yako, ila ukitaka kufika mbali, tembea na wenzako. Rotuno Konyike, KTN Michezo.